Tunaenda kuchukua lile kombe kwa sababu utaratibu wetu ulikuwa kwamba kuacha lile kombe ambalo la mbao, hatuna mazoea sisi mbao, kabati lile tumechonga la dhahabu tukaweke mbao, lakini lile la Mapinduzi tuna shida nalo. Tunachukua Mapinduzi, tunachukua ligi, tunaenda kuchukua shirikisho na tutawabeba kwa sababu ni utaratibu wetu ambao tumejiwekea.
Laxy, mimi nikushukuru.
Rabbak.
Kidogo pointi tatu muhimu. Tumekosea kidogo, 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 pointi tatu muhimu.
Asanteni ndugu zangu. Kwanza hongereni sana kwa kupata alama tatu hii leo.
Safi, asante sana.
Nadhani leo siri ya ushindi wa leo ilikuwa ni nini mzee?
Kitu cha kwanza tumeingia humu ndani, lengo letu sisi tushinde zaidi ya goli 6. Sasa kwa mistake ambayo tulioifanya toka kipindi cha kwanza, kwa zile nafasi ambazo tulikuwa tumepata, ilibidi tuzitumie, tulikuwa tunafikia lengo letu kupiga goli 6. Ila kwa sababu tumekosea kidogo kama tunavyosema, ila tumepata point 3, tunamshukuru Mungu.
Kwa yaani leo goli hizi mbili mmekosea.
Tumekosea. Target yetu goli 6.
Ili tuigwe.
Ili wasituzoezoee, make washatuzoea yani. Sisi lengo letu tupige huyo Azam, tumpige na tumlambishe.
Ushindi wa leo kwa Azam, mashabiki wa Simba huwa wafurahi sana, lakini mkimfungaga yule mtani ndio mnafurahi sana. Yanga wanasema msimu huu wanachukua ubingwa kabisa mzee.
Kitu ambacho hakiwezekani, wanachukua ubingwa gani yani? Wao ubingwa siku zote miaka mitatu nyuma, yani wao kazi yao ni kuongoza ligi. Sasa mnyama anakuja kama ndio hivi tunakuja. Yani namna yao wao kwenda kuchukua kombe ni kwenda pale TFF kwenda kuliiba na kuondoka nalo.
Mzee, kwa mpira wanaocheza Yanga uogopi kabisa?
Hakuna, hamna mpira. Hamna mpira ule. Ule mpira wa kawaida sana yani. Ule mpira wa mchongo. Sawa mzee? Yani bila mchongo hamna kitu. Yani yule Mayele sawa sawa na kuna mchezaji mmoja hivi alikuja Simba anaitwa Pape Ndau. Au mzee wa Power Benki. Sawa na yule. Kwa ni wa kawaida tu.
Mzee Mayele ana goli 5 sasa hivi.
Magoli si ya mchongo mzee. Magoli ya mchongo. Yaani magoli ya mchongo hata mimi nikipewa hivi, hata mimi aseni napiga hata goli 10 naweka yani. Sasa mchongo. Magoli ya mchongo. Hata wewe ungekuwa unapewa nafasi ya mchongo. I said tulikuwa tunaongoza wewe sasa hivi ungekuwa top score wa hii ligi.
Kuna msemaji mmoja amesema alichukua ubingwa mara 4 mfululizo akiwa na klabu ya Simba. Na anasema msimu huu pia atachukua mara ya 5 akiwa na klabu nyingine.
Huyu msemaji
Huyu msemaji unawaambiaje? Ameenda atapata kombe au hapana?
Kabwili. Hapana. Yeye kazi yake kaenda Dubai, kule atakutana na watu wanamkumbatia. Mambo ya ligi huku aache, atuache. This is Simba. Atuache sisi.
Huyo hapo ametaka kutrend.
Kwanza kwa majina yangu naitwa Marco Mwambungu Jeli. Hii Simba sasa hivi nakwambia Yanga kombe ili waliibe. Waliibe. Mimi nimekuja na maswali yangu mawili tu. Kwa nini Manula anatoka sana golini? Sababu kuna muda alitoka golini, angekuwa ni mtu mjanja. Mtu mjanja alikuwa anauchopa ule mpira unaingia kambani. Ushaona? Alafu unavyosema na Mayele na goli 5. Goli 5 wachezaji karibia sita wana goli 5. Kuna Mpole wa Geita, kuna Mayanga. Mayanga ana goli 5. Vitalis Mayanga wa polisi ana goli 5, sio yeye tu.
Unataka kuniambia Mayele anachokiweza ni kucheza tu?
Anachoweza ni kucheza tu sasa. Alafu wenzetu shindani wa mchongo mchongo tu. Angalia beki zile za jana, mimi mwenyewe nacheza mpira. Yaani zile beki za jana unamkaba mtu kutoka katikati, unamsindikiza kwa macho, unampeleka kwenye boksi. Hiyo kitu haijawahi kutokea bro.
Mfano mzuri.
Wamewaambia yule jamaa kipa yule, kaza kipindi cha kwanza. Cha kwanza kaza, cha pili tuachie.
Mfano mzuri umesikia? Mfano mzuri ile mechi ya Simba na Yanga, Mayele kapiga shuti ngapi golini? Sawa, hizi michongo tu wanaenda, hamna kitu. Umeona siku ile kafanyaje? Hamna kitu alichokifanya.
Mayele wa mchongo.
Mayele wa mchongo.
Mayele Mayele wa mchongo.
wa mchongo.
Mayele wa mchongo. Mayele wa mchongo.
Mayele. Bana inakuwaje?
Sawa vipi kaka?
Nakumbuka jana tulipiga story ukaizungumzia Dodoma Jiji kwamba walipata kitonga. Unauzungumziaje mchezo wa leo?
Mchezo nauzungumzia kwamba tumecheza vizuri, timu umeona timu zote zilikuwa na kiu ya kupata matokeo. Sisi tunataka ligi namna hii. Wewe umeona watu wameingia jana wamepambana. Tumekaa mpaka dakika 90 tunajua kama Simba kashinda. Sisi tunataka ligi namna hii. So ligi ya upande mmoja. Tunazungumzia, hatusemi kwamba kuna nini, tunataka ligi ya namna hii. Kila timu ipambane. So timu nyingine wanaza kimichongo michongo.
Tunapiga kelele timu nyingine kucheza kwa mchongo mchongo ndio swala tulitaki. Wewe umeangalia mpira wa Simba leo. Mashabiki wa Yanga wamejaa uwanjani, wamekuja kuangalia mpira. Wamekuja kuenjoy soka. Mpaka dakika 90 inapiga filimbi ya mwamuzi dakika 90 ndio tunajua kwamba Simba kashinda. Ndio tunachoongelea si kitu kama hicho. Yote kwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Simba kidogo kidogo tunarudi, majeruhi wanarudi wanakaa vizuri. Tunaenda. Leo umeona Sakho leo. Umeona Sakho leo. Umeona Sakho leo akishika mpira touch yake moja ni hatari. Beki anafanya faulo, penalti zilikuwa mbili penalti. Sema ndio hivyo tu, waamuzi nao wanakuwa wanaogopa lawama, lakini mwisho wa siku mtu apewe anachostahili. Mtu apewe anachostahili. Ndio tunachokiongea si hicho. Ila tunawapa salamu wenzetu, sisi tunakuja. Sisi
Nyinyi mabingwa watetezi wa NBC msimu huu, unadhani mtachukua ubingwa kwa moto ule wa Yanga?
Tunachukua ubingwa. Yaani ubingwa kwa upe tunachukua ubingwa. Tunachukua ubingwa kwa hali yote, tunachukua ubingwa. Huu ubingwa ni wa kwetu mara 5 mfululizo tunachukua ubingwa. Wafanya wanavyotaka wao, sisi ubingwa tunachukua uwanjani, tunachukua ubingwa. Kila mtu ashinde mechi zake.
Haji Manara alisema atachukua mara ya 5 mfululizo ligi ya Bongo hapa. Alichukua mara 4 akiwa na Simba, lakini amekuja Yanga amesema na msimu pia atachukua. Unamwambia nini mshikaji?
Yule ni msukule. Yule ni msukule. Kwa hiyo kule lazima aongee kutetea ugali wake. Kule yeye ameenda kutafuta riziki, ila kwamba maana msukule ni kwamba mtu ambaye amekufa lakini yupo hai. Ndo Haji Manara. Haji Manara yupo Simba. Kule yuko msukule wa Haji Manara.
Simba yuko ni
Simba yupo, Haji Manara yupo Simba huku. Na ndio maana anachokiongelea mara 5 mfululizo. Haya, hao Yanga amechukua mara 4 mfululizo lini? Kule Yanga Haji Manara kule ameenda kutafuta hela. Chawa sawa, acha awe chawa kule, atafute hela sababu yeye ni binadamu anatafuta riziki, ila kwamba tunajua Haji Manara kama anavyosema watu ni tikiti maji. Juu la kijani ndani jekundu. Yani kwamba hapo haina ubishi bro. Haji Manara ni Simba, Simba damu.
Neno la mwisho kwa mashabiki wa Simba.
Mashabiki wa Simba tunaambiaje? Wasikate tamaa. Leo nimeona mwitikio wa washabiki wa Simba ulikuwa ni mkubwa sana leo. Na yote kwa yote pia tunawalaumu Nkadi leo tutufanyia Nkadi sio kitu kizuri. Tuna not tiketi zinagoma, sisi tunalanguliwa, tupo nje hapo, mtandao haisomi, watu wengine wamebakia nje hawajaingia uwanjani. Hii ni starehe, mtu aingie uwanjani aje kuburudika mpira, mtu ana tiketi iwe rahisi kununua kwa sababu ushatokea mfumo wa kununua kwenye simu, basi iwe kweli rahisi kununua kwenye simu. Ila kwamba ukitaka kununua tiketi tunashangaa mitandao imegoma yote leo.
Huu ni mpango ndugu yangu.
Sasa sijatujua wana shida gani Nkadi.
Huu mpango uonekane
Ila tunachokitaka mpira tucheze.